Moja ya mambo ambayo sina shaka nayo kabisa katika maisha ni kuhusiana na kila mtu kuwa na ndoto au malengo fulani anayotazamia au anatarajia kuyapata katika maisha yake. Hiyo sina shaka, najua wewe, nani, kila mtu anaweza kuwa na malengo hayo. Lakini changamoto kuu siku zote katika maisha huwa ni namna gani unaweza kutimiza au namna gani unaweza kufikia malengo au ndoto zako ambazo umejiwekea kwa muda mrefu au kwa kipindi fulani katika maisha, kwamba nataka kifika sehemu fulani, muda fulani niwe nimetimiza kitu fulani au niwe nimekamilisha kitu fulani. Sasa leo nimekuwa triggered kushare na wewe kitu kimoja kizuri sana baada ya kuwa nasoma kitabu kimoja. Nilikuwa nasoma kitabu Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, ameandika Bwana GODIUS RWEYONGEZA. Hiki ni kitabu chake kipya, na ukiacha kile kingine, kuna kingine niliwahi kushare kipo hapa mezani. Ngoja chap chap nikuoneshe. Kuna hiki niliwahi kushare, just nikuoneshe tu, kinaitwa Mafanikio Makubwa, Vitu Vidogo, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Kama hukuwahi kusoma kitabu hiki, baada ya session hii click hapa hivi utaona session ambayo niliongelea kitabu. Lakini leo na hiki kinaitwa Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako. Kesho yako iko mikononi mwako. Nimekianza kama siku 3-4 hivi, nimefikia ukurasa wa 98 ambayo ni sura ya 9. Nilivyosoma hii sura nikasema vitu kadhaa katika chapter hii lazima nishare kidogo. Vinaongelea zingatia hivi wakati unaendea ndoto yako. Nikawa nimeandika pembeni kwamba haya ni mambo ya kuzingatia, kwamba nikaandika kwamba haya ni mambo ya kuzingatia ili kutimiza ndoto yako au kutimiza ndoto zako. Nani hataki kufahamu kuhusu hilo? So kaa karibu. Leo tuchukue madini haya. Naam, tumerejea tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Popote pale ulipo, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa umejiunga na unakutana na sura hii. Karibu sana. Tupo hapa kwa ajili ya kushare material, tupo hapa kwa ajili ya kushare maarifa na taarifa nyingi ambazo zinaweza kukufanya wewe ukawa bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa jana. Tunaongelea teknolojia, tunaongelea saikolojia, tunaongelea mafanikio kwa ujumla, tunaongelea familia, tunaongelea malezi, tunaongelea ndoa, tunaongelea afya. Nini hatuongelei? Tunaongelea biashara, tunaongelea vitu vingi sana ndani yake, sawa, kwa ujumla wake. Na kuna watu wengi ambao wengine wako hapa huwa wanakuwepo kwa ajili ya kuelimisha kwenye nyanja mbalimbali, so usiondoke. Leo hii nataka niongelee kitabu cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, kitabu ambacho kimeandikwa, dibaji yake imeandikwa na kocha Dr. Makirita Amani. Kwa nikitaja jina hili nafikiri kwa wadau wengi kwenye channel hii mnaelewa. Yule mwandishi ambaye vitabu vyake vingi ndio hata tunaviuza hapa, kitabu kama Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, Elimu ya Msingi ya Fedha, Elimu ya Msingi ya Biashara, Biashara Ndani ya Ajira, Siku ya Mafanikio. Viko vitabu vingi sana, sawa sawa. Sehemu ya utajiri mkubwa hapa duniani sio kwenye machimbo ya almasi katika nchi za Amerika Kusini au kwenye machimbo ya dhahabu Afrika Kusini. Aidha, sehemu tajiri sio kwenye visima vya mafuta katika nchi za Uarabuni wala kwenye visima vya gesi huko Urusi. Sehemu tajiri hapa duniani ni kwenye makaburi. Kama makaburi yangekuwa yanachimbwa kama watu wanavyochimba dhahabu, basi wachimba makaburi wangetengeneza utajiri mkubwa sana. Kwa nini? Ukweli ni kwamba makaburini ndio kuna ndoto ambazo hazikuwahi kufanyiwa kazi, huko kuna vitabu ambavyo havikuwahi kuandikwa, kuna mawazo ambayo hayakuwekwa kwenye vitendo, kuna nyimbo ambazo hazikuwahi kuimbwa, viwanda ambavyo havikuwahi kujengwa, michoro ambayo haikuwahi kuchorwa na gunduzi ambazo hazikuwahi kufanyika au kugunduliwa, anasema Dr. Myles Munroe. Kitabu hiki cha Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako kimekuja na mwongozo wa kukusaidia wewe kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Ni wazi kwamba kila mtu katika hatua fulani ya maisha yake huwa anakuwa na ndoto fulani ya kufikia kitu fulani. Watoto ndio huongoza kuwa na ndoto kubwa zaidi na za kipekee. Ukiongea na mtoto mdogo atakwambia ndoto yake kubwa, tena kwa kujiamini kabisa. Kadri jinsi anavyokuwa mtoto yule ndoto ile inaanza kupotea taratibu hadi kufikia hatua ya kuisahau kabisa. Kwa nini kitu hiki kinatokea? Je, inawezekana ni kweli mtu kutimiza ndoto zake? Je, inawezekana ni kweli mtu akatimiza ndoto zake? Je, ni nini hasa kinahitajika ili kuweza kufikia ndoto za mtu? Hivi ni sahihi kuzungumzia masuala ya ndoto katika hapa Afrika ambapo ndio kwanza watu wanahangaika kupata mlo wa mchana? Ni muda gani ninaweza kuanza kutimiza ndoto zangu zaidi ya moja? Maswali haya na mengine mengi yanajibiwa kwenye kurasa za kitabu hiki. Je, upo tayari? Ndio swali. Mpaka unatazama mpaka sasa hivi naamini uko tayari. Sawa. Kuna vitu vingi sana unaweza ukatazama huku mtandaoni hapa YouTube, lakini moja ya vitu ambavyo kwa uhakika huwezi kuwa umedhulumu nafsi yako ni kuhakikisha unatembelea channel hii, kwa sababu Tutakujuza mambo mengi sana mazuri ambayo yanaweza kuwa na thamani kubwa sana kwako. So, nikupeleke moja kwa moja kwenye sura ya 9 ya kitabu hiki, mahali ambapo mimi nimefikia na nikakiona kile kitu ambacho nataka kushare na wewe, ambapo hapa nataka tuongelee mambo ya kuzingatia ili kuweza kutimiza ndoto. Sawa? Anasema hivi, kama mtu ameitwa kufagia barabara, anapaswa kufagia barabara kiasi kwamba viumbe vyote duniani na vya mbinguni visimame na kusema kweli hapa alikuwepo mfagia barabara mzuri. Maana ni kwamba afanye kazi hiyo katika ufanisi wa ajabu, yani ambao haujawahi kuonekana labda. Sawa? Kama ingekuwa kile unachofikiria tu kinakuwa hata bila kazi, basi kila mtu angekuwa na kila anachokitaka. Kuna watu wangekuwa mamilionea, kuna watu wangekuwa mabilionea, na kuna watu wangekuwa tayari wamefikia ndoto zao. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba utaweza kuwa unavyotaka kama utawasaidia watu kiasi cha kutosha kupata kile wanachokitaka. Au kwa lugha nyingine niseme, kama utatatua matatizo yao. Kwenye sura hii ningependa ufahamu vitu ambavyo unapaswa kuzingatia ili uweze kutimiza ndoto yako. Here we go. Timiza ndoto yako. Here we go. Timiza ndoto yako. Here we go. Timiza ndoto yako. Here we go. Kuna tabia utapaswa kuachana nazo. Mfumo ambao umekuwa ukiishi kabla ya kuwa na ndoto ambayo inakusukuma ni tofauti kabisa na mfumo baada ya kuwa na ndoto yako. Kuna vitu unapaswa kuachana navyo mara moja ili nguvu yako yote uiweke kwenye kutimiza ndoto zako. Usiziendee ndoto zako ukiwa umegawanyika huku mguu nusu na kule mguu nusu. Ni hatari kwa ndoto zako. Unaweza kuona haina madhara kwa muda, ila kadri unavyoenda utashtukia ndoto yako umeisahau kabisa. Kwa mfano, kama ulikuwa na tabia ya kuamka saa 1 asubuhi kwenda kazini, kurudi nyumbani kupiga soga vijiweni, kutembelea mitandao ya kijamii ili kujua nani na nani na mahusiano yao yakoje, kiukweli hili halitakusaidia. Unaweza kuachana na hayo na ukaendelea kuishi bila tatizo lolote lile. Sasa, orodhesha tabia zako zote ulizonazo. Kama unakunywa pombe, orodhesha. Kama unavuta sigara, weka pia. Kama unacheza kamari na bahati nasibu, andika pia. Sasa je, unaweza kuishi bila vitu hivi? Bila shaka, jibu ni ndio. Sasa achana navyo mara moja. Sio upunguze kidogo kidogo, uachane navyo kabisa. Kwenye kutafuta mafanikio bana, inabidi wewe uwe mkweli sana kwako wewe mwenyewe, sawa? Kuna vitu inabidi upige stop ya kumaanisha kabisa kwamba naachana na vitu hivi moja kwa moja. Muda ambao hapo awali ulikuwa unautumia kufanya vitu hivi, uwekeze katika kitu kipya ambacho kitakufanya uwe busy kiasi kwamba usifikirie tena kwenda kurudia hizo tabia. Na kitu hiki unachokifanya kiwe kinakuelekeza kwenye kuifikia ndoto yako. Lakini pia kuna mazingira ambayo yanakushawishi kuirudia hiyo tabia uliyokuwa nayo, basi unapaswa kuyahama kabisa au kubadilisha mara moja. Kama kuna marafiki wako wa zamani ambao wanaendelea kukuvutia kwenye tabia kama hizo, nao pia ni muda wa kuwabadilisha. Na haitakuwa vizuri uwaelezee juu ya msimamo wako mpya, kwa sababu watakuvunja moyo na watataka wakupeleke kule kule ambako wanataka uendelee kuwepo. Sawa? Wakishindwa kuendana na wewe, wala usiogope, maana watakuja wengine ambao wataweza kuendana na wewe. Jambo la pili, tabia za kupunguza. Tumeona kwamba kuna tabia za kupunguza. Hizi sio mbaya sana, lakini pia hazina faida kwako. Hivyo unazipunguza kwa kiwango cha chini kabisa kwenye tabia zako. Katika zile ulizoorodhesha hapo awali, ni zipi zinaangukia hapa? Ina maana kuna tabia zile mbaya za kuacha kabisa, alafu kuna tabia za kupunguza. Alafu jambo la tatu, tabia za kuongeza. Kuna tabia ulikuwa nazo ila hukuwa unazifanya katika viwango vya juu. Tabia hizi unaweza kuziongeza ili ziimarike zaidi. Mfano, kama ulikuwa unasoma sura moja ya kitabu kwa wiki, sasa unaweza kwenda hadi sura 5 au kitabu kizima kwa wiki. Tabia za kuongezwa zinapaswa kuwa zile ambazo zitakusogeza zaidi kwenye viwango vya kuifikia ndoto yako. Jambo la nne, tabia za kujifunza. Pengine kuna tabia ambazo hukuwa nazo kabisa, ila sasa kwa sababu ndoto yako inahitaji maarifa mapya, basi unapaswa kukaa chini na kuanza kujifunza. Albert Einstein anatuasa kwa kusema, hatuwezi kufika tunapopataka kwa aina za fikra zile zile zilizotuweka tulipo. Mwandishi mwingine akakazia nyundo pale aliposema kuwa kilichotufikisha hapa sio kitakachotufikisha kule tunapopataka. Tabia kama kusoma vitabu, kufanya mazoezi, kuweka akiba, kuwekeza zinaweza kuwa miongoni mwa tabia mpya ambazo hukuwa nazo awali, basi jifunze na uanze kuzifanya leo hii. Na hapo ndio mwisho wa sura ya 9. Tumesoma sura nzima. Umegundua nini? Haraka haraka kwa wale ambao watu ni wavivu kidogo kusoma vitabu. Hiki ni kitabu ambacho unaweza ukajiwekea nasoma chapter moja per day na ukawa umemaliza. Tumesoma chapter nzima, amini usiamini, ndio hiyo imeisha. Na kitabu kina chapter nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo lakini kila chapter unayosoma unaona kuna mambo mengi sana ya kukufikirisha. Kwa hiyo yote nimeyachambua kwa undani. Kama umesahau, hii ni video ya kuiangalia mara kwa mara.
mara kwa mara. Lakini zaidi, nunua kitabu hiki, kinauzwa shilingi 20,000. Nitakuwekea namba ziko chini kwenye description za mwandishi. Mpigie simu, mwambie bana, nimeona kitabu kwenye Success Path Network, I just need that book. Popote pale ulipo atakutumia. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Kile ambacho wewe umejifunza, tafadhali niandikie chini kwenye comments, gonga like. Till next time, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.